Watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana watu pindi wanapokuwa wanasema. Usisahau kwanza kusubscribe channel yangu hii ya Francis Kenneth Ngwale ili tuendelee kujifunza mambo mengi yanayoendelea na tuendelee kujifunza maisha jinsi ya kuyakabili. Leo nataka nikukumbushe jambo moja. Ukiona katika maisha watu wanakudiscuss sana au watu wanakusema vibaya sana, nataka leo nikutie moyo kwa neno moja tu ambalo litakufanya usonge mbele. Ukiona baadhi ya watu wengi wanakusema wewe au watu wengi wanakukalia kikao wewe, aidha kwa mabaya au kwa mazuri, vyovyote vile ujue wewe ni bosi wao, kwa sababu moja tu, unakuwa umewaajiri bila wao kujua. Kwa hivyo basi usikate tamaa pindi unapoona mtu yeyote anakudiskasi, ndugu anaamua kudiskasi pembeni na familia yako, au mtu yeyote anajaribu kudiskasi kwa kukusengenya, au wengine wanasema umbea. Ukiona watu umeweza kuwakalisha sehemu moja wakakudiskasi wewe, ukapita wakanyamaza kimya, ukapita wakacheka, ujue wewe una kitu cha tofauti sana. Ujue wewe ni bosi. Maana kawaida ya bosi anapoingia kwa wafanyakazi wake, aidha walikuwa wanapiga kelele au aidha walikuwa wanadiskasi, lazima watanyamaza. Hivyo basi umeshawahi kuwashuhudia watu wengi wakikusema, lakini pindi unaposogea unakuta wamekaa kimya na kutia moyo. Jua wewe ni bosi, umewaajiri. Usisahau kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Francis TV 1 kupata update kali zinazoendelea.